Hii ni Sauti ya Mtunzi. Samaki ana mengi ya kusema, lakini mdomoni yana maji. Wengine husema kwamba soma useme, ukisoma unaweza kupata haki ya kusema vizuri. Wengine husema kwamba bila utafiti una haki ya kuzungumza. Vyovyote iwavyo, lakini kusoma ni jambo muhimu sana. Na vitabu vya fasihi vimeandikwa na vinaendelea kuandikwa, lakini kuna watu ambao wanaweza kusoma na kutafakari na wakakupa matando na makoko yake. Hii ni Sauti ya Mtunzi, ambapo watunzi wameshapita hapa, tumezungumza masuala mbalimbali na wewe mwenyewe umewashuhudia. Leo ni zamu ya wahakiki kunani kunako vitabu hivyo, na hapa tunaye Mwalimu Asha, yeye anatupitisha kwenye kitabu maarufu cha Rosa Mistika. Watu wamekisoma kitabu hiki ambapo kimezua gumzo katika miaka ya 70. Kilitakiwa kudhibitiwa kidogo, lakini baada ya heka heka na misukosuko ya hapa na pale kiliamriwa kiendelee na kutoa huduma ya maarifa kwa watu mbalimbali, na kimefanya hivyo, na sasa hivi kinasomwa katika shule mbalimbali. Sasa dada Asha atatupitisha katika uchambuzi wa kina kuhusiana na kitabu cha Rosa Mistika. Tuangalie humu ndani Rosa anapopitishwa katika mashaka mbalimbali, anavyozungumza kuhusiana na mchafukoge wa mila na desturi, malezi na masuala ya ulevi katika familia yake, lakini tutaangalia vile vile kuhusu masuala ya dini ama viongozi wa kidini na nafasi yao katika jamii, katika kutengeneza jamii yenye mwelekeo sahihi wa kimaisha. Tutamwangalia mama jasiri mpiganaji ambaye yeye alikuwa anahangaika na familia yake kuilea baada ya mume wake kuingia katika ulevi uliokithiri. Alikuwa anafahamu kwamba ulevi uliokithiri una matata. Dada Asha yuko hapa kutupitisha. Mimi naitwa Majid Mswahili, kama ilivyo ada katika Sauti ya Mtunzi, ambatana nami mguu mosi mguu pili, ama niseme kiguu na njia ya kumaliza yote uchambuzi unaohusiana na mambo haya. Karibu sana dada Asha.
Asante sana Majidi Mswahili.
Naam, ni furaha iliyoje kukutana na wewe tena katika swala hili la uchambuzi, ukiwa mmoja kati ya wahakiki wa mwanzo kabisa katika kipengele hiki cha kusikia sauti ya mtunzi, lakini kupitia kwenye kinywa chako baada ya kusoma. Jina lako kamili unaitwa mwalimu nani, labda kwa faida ya watazamaji wetu?
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Asha Mkomwa, ni mwalimu wa Kiswahili, vile vile ni mpenzi wa Kiswahili na msomaji mzuri wa vitabu na mhakiki.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Ndio.
Na karibu sana. Hapo leo umekuja ukiwa mhakiki.
Asante sana Majid. Ndio.
Wewe ni Mnyamwezi wa Tabora?
Hapana, mimi sio Mnyamwezi wa Tabora. Mimi ni Mzigua wa Handeni, Tanga.
Handeni kwa Chaga? Au
Hapana, sio kwa Chaga. Kuna eneo moja linaitwa Misima.
Misima.
Ingawa nyumbani Chanika pale pale ndio wazazi wapo.
Chanika pale.
Lakini asili yao ni Misima huko.
Unajua lile hombo la kuna hombo maarufu
La kutwanga lile hombo lenyewe lile. Lile nalifahamu, yani hujakaa Handeni kama huli hombo. Kile ndio chakula chenyewe cha asili.
Kama huli hombo. Pale inatajwa kwamba kuna nyumba, kila nyumba kuna nyumba mganga, nyumba shehe, nyumba mganga, nyumba shehe, nyumba mganga, nyumba shehe, mambo ya Handeni hayo.
Hayo mambo ya zamani sasa hivi yamepungua sana.
Yamepungua.
Yani waganga ni wakutafuta. Waganga wengi waliopo wa matapeli.
Ndio.
Yaani ukitaka kuwaona waganga basi uende kule kwenyewe kule.
Ndio. Karibu sana dada Asha.
Asante sana Bwana Majid.
Sasa tumeletwa hapa kufanya uchambuzi wa Rosa Mistika. Na wewe umefanya uchaguzi mzuri wa riwaya ya Rosa Mistika, Euphrase Kezilahabi ambaye ameandika vitabu Lukuki pamoja na Dunia Uwanja wa Fujo.
Naam.
Moja kati ya kitabu maarufu wakati ule wa miaka 70 ni Rosa Mistika. Kilizua ghasia. Nini unakifahamu kwa muktasari kuhusu hichi kitabu? Tupitishe kwa muktasari walau dakika moja, kuna nini kabla tuende kufanya uchambuzi mahususi? Ukisoma hichi unapata nini hasa?
Katika kitabu cha Rosa Mistika tunampata mhusika mkuu Rosa ambaye ndio anabeba jina la riwaya hii.
Ndio.
Rosa anapitia misukosuko mbalimbali. Kwanza tunaonyeshwa Rosa akiwa katika familia yake, ambayo familia hii ni familia ambayo ilikuwa ina watoto wa kike watupu watano.
Ndio.
Maisha yalivyokuwa yanakwenda, kwa sababu tu mama yake Rosa, Bi Regina, alikuwa hakuzaa mtoto wa kiume.
Ndio.
Mateso aliyopitia kwa mume wake ambaye alikuwa ni mlevi, lakini Regina alisimama imara kwenye malezi ya mabinti zake hao. Kwa hiyo binti za Regina walikuwa vizuri, akawasimamia katika kusoma, yani alijitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wake wanasoma.
Ndio.
Vile vile ukipitia riwaya hii ya Rosa Mistika utaona ni namna gani Rosa aliteseka kutokana na malezi aliyoyapata kutoka katika familia yake.
Ndio.
Alikuwa anabanwa sana. Yaani baba yake mzee Zakaria yeye alikuwa anasema mtoto wa kike hatakiwi kuachiwa ovyo. Mtoto wa kike lazima abanwe, lazima afugwe.
Yaani alikuwa anaishi kama vile yuko ndani wanyama wanafugwa kwenye zoo wale.
Kama mtawa fulani.
Kama mtawa. Kwa hiyo ni maisha aliyopitia Rosa ambayo baada ya kuja kuwa huru sasa, alipokwenda shule akawa ametoka kwenye mikono ya Zakaria, kufika kule shuleni na kukutana na mambo mchanganyiko, Rosa aliharibikiwa kabisa. Akajikuta ameingia katika masuala ya kuona kuwa na wapenzi wengi ndio ufahari. Rosa alikuwa na vijana wengi wa kiume ambao alikuwa nao na mahusiano ya kimapenzi. Rosa akakosa mwongozo, akaona alichokuwa anakifanya ndio sahihi. Mambo yaliyosababisha kupata ujauzito, kutoa mimba akiwa shule. Akaenda chuo cha ualimu ambako pia aliendeleza tabia hiyo, chuo cha ualimu Kigurunyembe.
Alienda chuo cha walimu Morogoro pale Kigurunyembe wakiita.
Akiwa anasoma ualimu pale bado aliendelea na tabia zile ambazo alikuwa nazo kule sekondari, hali iliyosababisha maisha yake kuwa ni maisha ya tabu kwa kweli, kwa sababu mpaka wanaume walifikia hatua wanamuita ni laboratory, chumba cha majaribio, kwamba mwanaume akiona ana style fulani haijui namna ya kufanya mapenzi, anaambiwa aende kwa Rosa akajaribishe.
Ndio. Chumba cha majaribio. Anakwenda kwa Rosa.
Kwa hiyo maisha yale ya Rosa yalikuja kusababisha baadaye, baada ya kukutwa na mambo mengi mpaka kung'atwa sikio na mke wa yule mkuu wa chuo, Rosa akaamua sasa, baada ya kupata kazi sasa, ngoja nibadilike kimaisha, tabia yangu sasa naizika, nazaliwa upya.
Mkuu wa chuo yule. Ndio, tabia yangu na kila kitu. Upya.
Lakini kule kuzaliwa upya bado kukawa hakuna manufaa kwa Rosa, kwa sababu akaamua kuzaliwa upya, akaanza kuwa na tabia ya tofauti. Lakini mwandishi anatuwekea mwisho wa Rosa ni kifo.
Alikutana na Charles yule kijana ambaye alitaka alimposa, baadaye kwenda katika ndoa, mambo yakaharibika.
Charles ambaye Charles yule yeye alikuwa na wazo kwamba anataka aoe msichana ambaye ni bikira.
Ndio.
Lakini wakati ule ule anataka kuoa msichana bikira, bado yeye pia alikuwa anapenda kujaribu wasichana.
Ndio.
Kwa hiyo mwandishi anatueleza kwamba wewe kama kijana unapenda kujaribu jaribu wasichana, utaweza vipi kupata msichana bikira? Yeye wazo lake akija kuoa aoe bikira, lakini ameshakuwa na mahusiano na wasichana tofauti tofauti.
Kadhaa.
Kwa hiyo alipompata Rosa na Rosa kumweleza kwamba mimi ni bikira, siwezi kufanya hivi kwa sababu bado bikira, Charles alifurahi akijua kwamba sasa nimepata msichana bikira. Lakini dunia haina siri.
Ndio.
Katika pitapita zake alipata habari kuhusu tabia ya Rosa aliyokuwa anaifanya akiwa kuanzia shule, alipokwenda chuo mpaka alipoamua kuacha tabia hizo. Na Charles akaja kugundua kwamba Rosa ndio yule yule ambaye alikwenda kwao kipindi fulani, alimwandikia barua. Kwa sababu Rosa akiwa binti anasoma shule ya msingi aliwahi kuandikiwa barua akawekewa shilingi 20. Na aliyemwandikia barua alikuwa ni Charles. Kwa hiyo ina maana alipogundua kwamba Rosa sasa ndio yule yule binti, alijua sasa nimepata kweli binti. Lakini alipokuja kupata habari za Rosa na anayoyafanya mtaani na alivyokuwa wakati shule na alivyotoa mimba, alivyokuwa mwanamke ambaye ni mgawaji kwa wanaume mbalimbali, Charles hakuamini. Ili aweze kuamini, aliamua kumjaribu Rosa. Siku ambayo Rosa, tunaelezwa na Kezilahabi, Rosa alikunywa pombe akalewa. Siku ambayo alitembelewa na mdogo wake akiwa anaishi na alikuwa amekwenda nyumbani kwa Charles.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya Rosa kulewa, Charles alimuingilia Rosa. Alipomuingilia akagundua Rosa si bikira kama alivyokuwa anadai.
Si bikira kama alivyokuwa anadai.
Kwa hiyo lile lilimkatisha tamaa. Akaamua kumwandikia barua Rosa kwamba yeye sasa hamuhitaji tena, kwa sababu alitegemea amepata msichana bikira, lakini habari zake ameshazipata zote na alijaribu na amegundua kweli si bikira.
Amhitaji, ndio. Si kweli, si bikira.
Kwa hiyo tunaona baada ya kuandikiwa ile barua kwamba sasa mimi wewe sikutaki tena, na Rosa alijua ndo nimepata mwanaume ambaye nitaanza maisha mapya na yeye, Rosa akaamua kujiua kwa sababu aliona hana thamani tena katika maisha.
Amejua. Lakini inataja siku ya msiba wa Rosa pia huku nyumbani kijijini kwa baba yake Rosa na mama yake pia. Mwandishi anatuchorea kwamba pia ulikuwa na simanzi kubwa kwa sababu pia watu watatu walifariki siku moja. Nini kilitokea kule?
Ndio, ndio. Kwa kule kijijini kwa kina Rosa kulikuwa kuna msiba. Kwenye msiba tunajua watani huwa wanatania kwenye misiba.
Ndio.
Baba yake Rosa, Zakaria, alifika kwenye msiba akiwa amelewa, ameshika na chupa yake ya pombe, akaenda kwenye kaburi pale. Yeye akaanza kufanya utani kama ilivyo kawaida ya utani.
Ndio, utani ni sehemu muhimu katika mambo ya sanaa hizi za Waafrika.
Na kabisa kabisa, lakini nadhani walikuwa hawakuelewa, ile jamii hawakujua kwamba Zakaria ana utani na yule marehemu, kwa sababu wangejua wasingemfanyia walichomfanya.
Kwa ndio.
Lakini yule bwana aliamua kuchukua mkuki akamchoma Zakaria pale pale akiwa pale kwenye kaburi. Kwa hiyo Zakaria alidondoka pale baada ya kuchomwa mkuki, naye akapoteza maisha. Mke wake baada ya kuona tukio hilo, Regina, na yeye alishindwa kuhimili, na yeye alipoteza maisha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba baba Regina, baba Rosa alifariki, Mke wake ambaye ni Regina alifariki siku ile, na Rosa wakati hajui kilichotokea kule, yeye baada ya kuona barua ya Charles, na yeye pia aliamua kujiua.
Alikata shauri ya kujiondoa maisha yake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mwandishi anachorea kisanga kikubwa cha huzuni kubwa hii.
Hakika.
Sasa twende sasa, baada ya kutupitisha katika muktasari huu, na mtu aliyesoma zamani umemkumbusha vitu vingi sana. Katika maisha ya kawaida, hichi kinachotokea kwa Regina, kwa mume wake Mzee Zakaria na mtoto wao Rosa, wote wanafariki siku moja. Kwenye maisha ya kawaida haya mambo yanatokea kwa uzoefu wako?
Kwenye maisha ya kawaida yanatokea. Kuna misiba ambayo inatokea, ingawa haifanani na hii, lakini kuna misiba inayotokea kwa ajali.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka mwaka juzi kuna ajali ilitokea ambapo baba alifariki na mke wake na watoto, akabaki yule binti mmoja ambaye alikuwa mwanafunzi Kilimanjaro huko.
Ndio.
Alikuwa mwanafunzi wa kidato cha 4, na mwaka huu pia, hii ni nyingine.
Mwaka huu hivi bila shaka. Si ile ajali ya gari imeingia kwenye mto sijui Arusha kule.
Hii ya mwaka huu ni nyingine. Hii ya mwaka huu ni nyingine, kuna ya mwaka jana na ya mwaka huu ipo nyingine ya Arusha.
Ndio.
Ya mwaka jana ilikuwa ya hapa Korogwe hapo.
Ah, ndio ndio. Na Dodoma ile ajali ya train na gari ile ni mtu na mume wake.
Kwa hiyo
Kwa hivyo ni kama mwandishi Kezilahabi hakutoka nje ya uhalisia katika masuala haya.
Naam, naam. Kabisa, kabisa.
Naam. Sasa tuende tukimaliza sehemu hii ya kwanza tukieleza ujumla tu wa hichi kitabu. Unadhani kwa maoni yako mwandishi amewezaje kufikia matarajio ya watu? Kwa mfano msomaji ukisoma anavyohadithia, anavyotengeneza visa na mikasa baada ya kingine na hatima anayekupa wewe, unadhani ametenda haki kwa wahusika wake, au unadhani kama vile amewakandamiza na kuwakanyaga sana, na pengine kama vile amewaonea? Mtu kama Rosa unaweza ukasema kama vile amemuonea namna anavyompitisha. Amekuwa mtu amelelewa vizuri, anaenda shule, anakuwa mcharuko sana, hatima yake inakuwa ni kifo, hakumpa muda wa kutubu na kuishi vizuri. Kwa maoni yako, namna hiyo ya uandishi,
Kwa maoni yangu mimi nikimzungumzia Kezilahabi kama mwandishi, ule mwisho wa Rosa mimi sikuupenda sana. Sikuupenda kwa sababu nilitegemea kwamba binti ambaye amepitia matatizo mbalimbali, amefikia sehemu ameamua kubadilika, basi angeendelea na maisha.
angempa maisha zaidi.
Angempa maisha zaidi, kwamba kumbe jamii ijue kwamba hata kama nitahangaika, nitapata shida mbalimbali, lakini mwisho kuna matumaini. Lakini Kezilahabi yeye anatupa kwamba mwisho ni maangamio. Na utaona kazi nyingi za Kezilahabi zinakwenda kwa mkondo huo. Yaani yeye wahusika wake mara nyingi, yani kama anaonyesha kwamba duniani we hangaika uhangaikavyo, hata ukiona unayakaribia mafanikio ni haya hapa, bado hutaweza kuyakamata yale mafanikio.
Ni fujo tupu, ni fujo tupu.
Utafikia mwisho wewe lazima uondoke.
Kwa hiyo kama anarejea kwenye falsafa yake ya dunia, uwanja wa fujo, ni fujo tu, hakuna maana, maisha hayana maana yoyote.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ukiangalia pale, yani yeye ni bado falsafa yake inatupeleka kule kule. Yaani maisha yanakuwa na mambo mengi, unaona hiki hujakifanya, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki, lakini mwisho wake ni kifo tu.
Hakuna maana. Mwishoni hatimaye inakuwa ni mbaya.
Hatima yake lazima iwe maangamizi.
Imani ya dini kama vile ameigusa kidogo, na kuna watu wanatoa maoni, anatoa maoni tofauti kwamba kama amenajisi imani ya dini, hasa Wakatoliki, na kulikuwa na maelezo yakitolewa kwamba kama amedhihaki dini kwa sababu amechora muhusika kiongozi mkubwa wa kanisa, lakini kama anafanya mambo ya hovyo.
Ya, ameigusa sana, ameigusa sana.
Wewe uliposoma pale unaona hayo maoni ya wahakiki wenzio kama wewe, na wewe umeona hivyo hivyo au umeona kwa jicho tofauti?
Mimi kwa upande wa viongozi wa dini ninaona kama wanahukumu badala ya kusaidia.
Ndio.
Kwa sababu padri amekwenda kumuona Rosa akitaka arudi kwenye mstari, lakini badala ya kumuelezea ni namna gani Rosa anaweza akarudi na kuweza kutenda mema sasa na kuondoka kwenye kile ambacho yumo, na angeweza kumsaidia hata kimawazo, yani angemsaidia ni namna gani anaweza akaishi, lakini yeye amefika anaanza kumhukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anarejelea kwenye vifungu vile vya Biblia kumueleza kwamba hiki ni hiki, mpaka Rosa akafikia hatua akaona yule anachomweleza hakuna, yani yes, kwamba anachokihitaji sicho ambacho anakifanya pale kiongozi wa dini.
Ndio. Hana msaada. Hana msaada.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona kwamba bado viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuweza kubadilisha watu kwa kuwaelimisha, sio kwa kuwahukumu.
Kwa hukumu.
Yaani huwezi ukaona mtu labda ni malaya ukasema malaya mshenzi wewe, yaani wewe hufai, hutaingia mbinguni, hutauona ufalme wa mbinguni.
Hafai kabisa.
Hapana. Pale alitakiwa muelimishe. Alichokuwa anakihitaji Rosa, Rosa tayari alizama. Yaani ni kama alishaingiwa na pepo la ngono, ni kama alishaona yale ndio maisha sahihi. Alitakiwa amuelimishe, amsaidie ni namna gani anamtoa kule ambako ameingia.
Ndio.
Lakini badala ya kumtoa yeye ndo alimuingiza zaidi, kwa sababu Rosa alimjibu vibaya sana pale, kumwonyesha kabisa kwamba yani wewe huna msaada na mimi, hutaweza kunisaidia mimi.
Ndio.
Ninachotaka kusaidiwa ni namna gani ambao moyo wangu unaweza ukaponywa, lakini badala ya kumponya yeye anamhukumu.
Ndio, ndio. Ndio. Viongozi wa dini katika maisha ya kawaida sasa, makanisa na misikiti na hayo ambayo yamezungumzwa na Kezilahabi tunayaona katika makanisa na misikiti yetu, ni kwamba taasisi zetu za dini zinatumika kama sehemu za kuwanusuru watu, kuwanasua, kuwasaidia ushauri na kupiga hatua, ama ni sehemu za kufanya hukumu kama ambavyo Kezilahabi ametuonesha kwenye Rosa Mistika. Kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu, taasisi za dini kuna tu watu tofauti. Yaani sasa sizungumzii taasisi kama taasisi, inabidi tuzungumzie pia na watu binafsi ambao ndio viongozi wa dini.
Ndio.
Kuna viongozi wa dini ambao wako vizuri, anaweza akamsaidia muumini, lakini viongozi wa dini wengi bado wanajiona wao ni watakatifu, alafu wale waumini ni wadhambi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yaani siku zote wao wanajiona wako sahihi, lakini wale ndio wenye dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya kuwaongoza na kuwafundisha, wamekuwa wanahubiri tu. Unajua, unapomhubiria mtu anaweza asielewe.
Njoo tubu dhambi.
Tubu dhambi, wakati wako ni sasa.
Mwalimu Asha, tutarudi na kwa mkono hapa, naambiwa muda wetu umekwenda matiti na umefika mwisho.
Asante.
Mfuatiliaji wa Sauti ya Mtunzi, hii ni Sauti ya Mtunzi ambapo kipengele hiki ni kipengele cha kusikia sauti ya wasomaji na wahakiki mbalimbali, na huyo ni Mwalimu Asha Mkoma. Ametupitisha kwenye Rosa Mistika, amekupa muktasari kuhusu kitabu chenyewe. Nadhani ulipata kusoma, hujakisoma kitafute kisomwe. Ape Network wanacho kitabu hiki hapa. Ukifika Mbezi Beach Dar es Salaam hapa, nenda Elite Book Store chuo kikuu cha Dar es Salaam ama Mbezi shule au Palm Village unaweza kupata. Lakini maduka yao yametawanyika sehemu zote hapa, na Kilimanjaro utapata vitabu hivyo, Dodoma pale utapata vitabu hivyo kupitia Elite Book Store, kampuni ya uchapishaji ya Ape inayofanya kazi bora kabisa, ndio wamehisani shughuli hii. Mimi naitwa Majid Mswahili, nitarudi hapa kwa sababu yako mambo mengi ya kukujuza kuhusu Rosa Mistika. Kwa hivyo usiondoke, endelea kutufuatilia. Hii ni Sauti ya Mtunzi.